Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa wa Mtwara kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi wa usambazaji wa mbegu za asili kwa wakulima wa mikoa ya Lindi na Mtwara, ambao mradi unakwenda kwa kipindi cha miaka 2 na unatarajia kufikia zaidi ya kaya 1,000 za mikoa hii ya Lindi na Mtwara. Inaelezwa ya kwamba wakulima wengi wa kusini mwa Tanzania wamekuwa wakijikita kwenye mazao ya biashara pekee na kuyapa kisogo mazao ya chakula, jambo ambalo limekuwa likisababisha upungufu wa chakula, lakini vile vile udumavu kwa watoto kutokana na kukosa lishe bora. Kwa hivyo ujaji wa mradi huu unakwenda kuwa mwarobaini kwa kuisaidia serikali kufikisha elimu na mbegu bora za kisasa kwa wakulima.
Kwa hiyo tunachokifanya kama serikali ni kusisitiza kwamba tuweke nguvu maeneo yote, na hata haya mashirika yanakuja kwa vision hiyo kwamba tulime mazao ya chakula, lakini wakati huo tulime mazao pia ya biashara. Kwa hiyo tuna balance, na hata hao wamekuja na maono hayo hayo kuwaeleza wakulima, kueleza kwenye vikundi vyao kwamba hebu nendeni mkawaambie wakulima.
Kwa tunapokuja kuwajengea uwezo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanafanya kazi na wakulima kwa namna ambao wataboresha kilimo chao, wataboresha upatikanaji wa lishe na usalama wa chakula pamoja na utunzaji wa bioanuwai. Nadhani mahitajio yapo katika eneo hili.
Kwa mradi huu utajikita zaidi kwenye masuala ya usalama wa chakula, ambao wataangalia zaidi swala la lishe, kwamba tutakapokuwa tunazalisha mazao yetu haya ya chakula, hususan mazao ya mboga mboga, yatasaidia wakulima kufahamu na kujifunza kwa zaidi nini faida ya ulaji wa mazao ya mboga mboga.
Nimezungumza na baadhi ya wakulima, kwanza nikataka kujua ni kwa nini wamekuwa wakijikita kulima mazao ya biashara pekee na kuyapa kisogo mazao ya chakula.
Ni kwa sababu ya kujisahau tu, kuona kwamba tumeletewa sera za mazao ya kilimo biashara, ndio tunaona bora kulima mazao ya kilimo biashara.
Kutokana na elimu ambayo tunaendelea kuipata, tulichokuja kujifunza ni kwamba tulikuwa tunang'ang'ania kuzalisha mazao ambayo tulikuwa tunafikiri kwamba haya mazao ndio yatakayotusaidia katika kuinua lishe bora, lakini kumbe kuna mazao ambayo tumeyasahau, haya ya kienyeji ya asili.
Sababu mfano kama ufuta tulikuwa tujui kama ni lishe bora ambayo inaweza kusaidia, ina vitu vingi kama mayai, maziwa na vitu vingine.
Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.